Ken,
Yes.
it is 24 years since we got married.
I know. I know.
And I'm very, very sorry for what we've been going through. I know it is me who ignited everything, but I'm humbly asking for your forgiveness. Wacha tutengeneze hii familia together. Please forgive me. I'm very sorry.
Babe, achana na yeye.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. And of course, niko na familia ya Mr. Ken na mke wake Irene. And of course, pia niko na Cash hapa. And all of these people wanajuana kwa sababu nyinyi ni wapendanao, you've been together for 24 years. Na Cash ni mtoto wa rafiki zenu ambao pia ni neighbors. Now, we don't usually go this far, and hata mimi nimekaa chini na nikaona it's not okay that we just live like that. We should have some more conversations kwa sababu mambo ambayo ime unfold hapa ni mambo very difficult. It has been very sad kwa sababu mzee, the reason why tulifika hapa siku ya leo ilikuwa ni juu wewe ulitoka nje ya ndoa yako na ukaenda na mtoto wa rafiki yenu ambaye ako shule. Now your wife came here asking for help, ndo tujue what will happen kama tutaongea to solve mambo. But tumekuja hapa na tukaongea na mzee, na wewe ukaamua kufunguka na ukasema the reason why you even decided to go ahead and have an affair ni kwa sababu you discovered mke wako alikuwa na affair na baba ya huyu msichana, na ni wewe ndo ulibreak news ukamwambia wife yake ako na affair na mzee na baba yako, na mkaamua mkue pamoja, si ni kweli?
Yeah.
Now that is very, it is twisted in a way I don't even, mzee, wewe sasa you are the man here, wewe ndo the head of whatever is happening here, na tumeongea na nikawauliza wewe na mke wako, at the end of the day hii ni ndoa yenyu tunazungumzia na hii ni maisha yenyu tunazungumzia, si ni kweli? Na mkakubali we can sit down and have some more conversations, right?
Yeah. Yeah.
So wewe kama mwanaume wa hii boma, mimi niko na swali. When you discovered your wife has been going out with other people or with another person, why was it difficult for you kukaa chini na yeye kukuwa na mazungumzo?
Ilikuwa ngumu sababu yeye ameishi akini accuse. So hatungeongea.
So hata before ujue yeye alikuwa na kuaccuse bado.
Alikuwa anani accuse na mimi siku hata na jambo lolote.
Wewe wakati ulikuwa unamuaccuse hizo matime zote, have you ever found him with somebody else?
No, ni huyu tu ndio nilikuwa nimewaona nayo.
So hizo accusations za hapo mbeleni zilikuwa zinaletwa na nini? Was it insecurities in your relationship ama?
Ilikuwa tu hasira vile nilikuwa naona wakienda na huyu, nilikuwa naona ni sasa ananionyesha madharau ya kuenda na mtoto wa rika ya mtoto wake mdogo.
Okay.
So I was feeling bad. That's why nilikuwa naonelea hakuna haja hata kumwongelesha na kumuuliza.
But why don't you say wewe ndio ulianza?
So mimi kama mama mwenye nyumba na ningependelea hii familia iendelee.
Okay. Unataka familia yako iendelee.
Ningependa sana.
Ulikuwa umesema imekufa.
Tumekaa
Si ulikuwa umesema imekufa tena unataka iendelee? Ha.
wakati ni wangu wa kuongea, please.
I don't have time for you.
So nilikuwa naonelea hivi, tumekaa kwa hii familia 24 years is not a joke.
Kweli.
Na ni kitu yenye tume work pamoja, tukibuild pamoja, saizi tungeamua kuiharibu, hatutakuwa wise enough.
Okay. Nataka turudi nyuma kidogo mzee, na I want you guys to help me. I want to understand.
Ndio ifike ni sasa wewe unatoka nje ya ndoa na ndo ifike ni nyinyi wawili hamwezi mkakaa chini kama couple muongee ni nini imekuwa ikiendelea kwa boma yenyu, what has been going on ndo mka drift apart.
Mimi kenye naweza sema ni lack of communication.
Okay.
Hiyo tu ndio, 'cause unapata issues zilikuwa zinaendelea, mimi sitaki nimuulize. Ningekuwa namuuliza, tungekaa chini kama familia na to solve.
Okay.
So I think the biggest issue here was communication.
Okay. Na wewe mzee unasema aje?
Unless yeye pia akona.
Now who stopped the communication? Wakati nilimwekea duka, duka ilikuja ikakuwa hiyo imechukua nafasi yangu.
Okay.
Little did I know kwamba baadaye tena hata mtu mwingine amekuja. I just knew ni kazi. Wakati wa kwanza nikafikiria labda anachoka kwa kazi. Baadaye nikarealize ana drift mbali sana, hata hii sasa sio kazi. Lakini mimi sikuwa na mshuku.
Okay.
Hata ukimuuliza mimi sijai mwambia ati namshuku na mtu, kwa sababu sikuwa na mshuku.
So wewe ulifikiria tu ni amechoka maybe ame.
Maybe ni hiyo uchovu wa kazi and all that, kwa sababu mahesabu ya duka nini, mimi nilifikiria hivyo.
Okay.
Lakini yeye upande wake, yeye alikuwa akiongea kuhusu wewe, huo sijui jirani, sijui nani nani, mimi sikuwa naelewa nini namsumbua.
Na huo wakati wewe haujakuwa na mtu mwingine yeyote?
Hata yeye anajua.
Okay.
Anajua.
So wakati wewe ulifind out ako na mtu ndo na wewe ukaamua unaachilia kila kitu.
Sasa nikaona sasa hata nini najaribu kuzuia ama kusaidia, ninasaidia nini? Ikiwa mtu yuko na kazi, hawezi sema ni amefuata mtu kwa sababu ya shida. Mtu mko naye kwa nyumba, wewe haulali nje, mko kwa nyumba. Sasa anaenda kukuwa na urafiki na watu wengine akitafuta nini? Nini inatafutwa?
So nyinyi wawili hampatiani companionship, ni kweli?
Ni tumekaa sana.
Okay. Kama tuongee kuhusu mambo ya ndoa, mambo ya wapendanao. Yes, mkikaa pamoja kwa muda, labda kuna mazoeano, si ndio?
Yeah.
Unaanza kuona mwenzako kama huyu ni sister, huyu ni brother, nini nini. Katika mahusiano ya tendo la ndoa ama conjugal rights, do you have that?
Yeah.
Ama ni mambo ambayo hata mshasahau?
Okay, tangu hizi issues zianze, hiyo closeness, communication iliisha kabisa. So tulikuwa tunaonana tu hapo, akikuja namwekea chakula.
Okay. So hakuna anything beyond kukula na kuoga na kulala.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna anything else.
Hakuna.
So mnakaa tu hivyo tu kama strangers.
Yeah, tunakaa tu. Yeah.
But what does the Bible say about a man and a wife?
Now you cannot say a man and a wife kwa sababu yeye alikuwa ameshachukuliwa na mtu mwingine.
Okay.
Sasa kwa hivyo yeye ni man and wife na huyo.
Na yeye pia alikuwa amechukua mwingine.
So yeye alikuwa man and wife kwingine. Lakini is that what you want for your relationship?
No.
Yeye ameshawahi sema amekosea. Ameshawaiona ni anakosea. You know the beginner of everything ni yeye.
Ndio nimesema saa hizi, ndio nimeona saa hizi,
Kwa sababu kama huyu aliletwa karibu sana kwangu na yeye through that, yeye ameshaiona makosa yake.
Okay. Ulirealize unafanya makosa wakati you were going out with this man? Kwa nini uliamua kuenda out na another man?
no, hiyo time ilikuwa tu hasira juu whatever I wanted I wasn't getting from him, na huyo vile alikuja, he was showing me everything, the love and the affection I wanted.
Okay. Okay.
Yeah.
So you wanted love from your husband but you did not get it, so you sought it somewhere else.
Yeah.
Na sasa in you sorting it somewhere else,
Kuona ni baba.
ukaona ni mtu ambaye bibi yake ni close friend wako.
Okay, ni huyo ndiye alini approach.
Ni mzee ndiye alikuwa approach.
Yeah.
Lakini at the end of the day si wewe na mke wake nyinyi ni marafiki.
Yeah.
Sasa akijua hii mambo unaona atahisi aje?
Of course atafeel vibaya.
So wewe na baba ya huyu mumekuwa katika hii mahusiano kwa muda mgani?
Ni imekaa sana, ni karibu miaka 5.
Miaka 5.
Si unasikia? Kwa hata wewe, kwani huyu hata tumekuwa naye siku ngapi? Hata haijafika mwaka moja na nusu.
Okay.
Yeye miaka 5.
Hii yenyewe haijafika hata mwaka moja na nusu.
Haijafika? Kwani huyu alimedisclose hiyo maneno lini? Si ni last year?
Okay.
So wewe umekuwa na affair na babake for almost 5 years.
Yes. Tumekuwa karibu 5 years.
Okay. So
Na naonelea nimeona ilikuwa biashara bila faida. Yeah, because imeniharibia familia.
Okay.
Yeah. So mimi niko tu na ombi, naomba msamaha. Kwanza kwa Cash. Find it in your heart, a place in your heart to forgive.
I never find it. Let me tell you, acha nikwambie, mi siwezi kusamea. Hadi nikikusamea, my mom will not. Never. Kwanza unaona hii family ties tuko nayo tunaikata yote. So sitarajia msamaha kutoka kwangu. Msamaha mwenye unafaa kuuliza msamaha ni huyu bwana wako, si mimi. Na watoto wako ndio uliwaombe msamaha. Juu hiyo lazima wajue. And my mom also. Lakini ukitaka sijui msamaha kutoka kwetu, oh, utaanguka na moja.
So wewe hautaki kusikia mambo zake?
Never. Staki. Kwanza hatutaki. I'm speaking, naongelea kwa nini ya mama, hatutaki kusikia mambo zake. Hatutaki.
You are speaking on behalf of your family.
My mom. Yeah.
Okay.
Ikiwezekana kama ataka kuendelea na uhusiano na my dad aendelee, we don't give a fuck, we don't care no more. Hatutaki.
Okay.
Yeah, go and ask, uliza apologies kwa your husband.
Okay.
So mimi hatujaona na wewe my friend.
Okay. Hata kama utakataa, lakini mimi nimeonelea ni kuombe msamaha. So that is upon you and your God.
Oh, ati hapo wewe unajua kenye umetufanyia for that 5 years.
Then me,
Umejua kenye umefanya mamangu go through. Hata una adabu ukisema sijui it is upon me with my, nakwambia bado hatujamalizana. Upon me in which God utajua ujui. Na kwa kwanza hiyo shop babangu na ameinvest, hiyo tunachukua whether you like it or not. Hata bwana wako afanyi kitu about it.
Sasa nikuulize, kwa sababu uliamua mzee wa wenyewe alikuja akakuapproach wewe, alikuwa na issues kwake ama kwake kulikuwa vizuri but mlitaka tu kuanzisha kitu?
okay, vile alikuja aliniambia huyo mama hampei amani, ana peace in that house.
Okay.
Yeah. So he shared what he was going through in the house. Ikafanya mimi pia nika open up huku nikamwambia, na hapo ndio tukajipata tuko.
Kwa sababu pia wewe mlikuwa mna go through things kwa marriage yenu.
How many people have problems in this world?
Yeah.
Huyu ndio atakuwa kisolve kwa kuwaoa.
Yeah. Una solve na mapenzi.
So hivyo ndio ilikuwa, tukajipata tuko pamoja.
Okay. Alright. Aya, sasa are you remorseful? Do you feel bad? Do you want to talk to your husband and tell him something?
Yeah.
Okay.
Ken,
Yes.
it is 24 years since we got married.
I know. I know.
And I'm very, very sorry for what we've been going through. I know it is me who ignited everything, but I'm humbly asking for your forgiveness. Wacha tutengeneze hii familia together. Please forgive me. I'm very sorry.
Babe, achana na yeye.
I'm very sorry.
Babe, mwanamke mwenye amekucheat for 5 years.
Tulee watoto wetu pamoja. Tulee watoto wetu pamoja. Tuendelee vile tumekuwa tukiendelea. To grow together strongly so that we can get old together.
Irene, you know I loved you.
I know, and I love you too.
Unasema you loved her.
No, she knows.
You loved ama you still love?
Before I forgive her, before I forgive her, I have to tell her the truth.
Okay.
You know I loved you.
Yes.
But what you did was beyond betrayal, which is very wrong.
I'm very sorry. I know. I'm sorry. And I've realized my mistake.
I didn't expect that.
I've realized my mistake.
Hata baada ya wewe kukuwa na hiyo duka, I didn't know ati unaweza kusema ati tena uko shida ingine unapata, sijui unafanya nini. Now at the end of the day, sawa sawa, kwa sababu umeona makosa yako.
I'm very sorry.
And I hope it's true umeiona.
Down from my heart, I'm very sorry.
I hope umeiona.
Nimeona.
Because wacha tujenge familia yetu.
Thank you.
If you have seen makosa yako, I don't expect you to do the same same thing.
Thank you. Thank you. I will not.
Ati tena ukuje tunaongelelea msamaha na miaka inaenda, watu wanazeeka, watoto ndio hao, na unajua sasa hawa watoto wameshajua ukweli.
Yeah. I'm very sorry. So please forgive me.
Okay.
I forgive you. I forgive you.
Thank you. Thank you so much.
You know that.
Thank you.
Even if your mother was alive.
Thank you so much.
Even if your mother was alive, anajua.
Okay.
Anajua.
Sawa, tuketi Irene, and I'm very glad that for you mzee, it is coming from an honest place. Si ni kweli?
Exactly.
Na sasa kwa sababu hiyo ilikuwa ni makosa yake which led to something else ambayo ni wewe na huyu msichana ambaye anaitwa Cash, ambaye ni mtoto mdogo sana na ni kama mtoto wenyu. Sasa niulize, manake yeye ameconfess na ameomba msamaha. Hapa kati ya wewe na yeye, what is going to happen? Nasikia wewe ukimwambia beba chana na yeye, we tuende.
Eh, si ni kweli?
Huyu ni bebu wako.
Yeah. Yeah, my babe. Yeah.
Wewe ulisema umeingia katika hii ndoa kuisambaratisha na kuchukua pesa zao ndo wafirisike venye wamefanya kwenyu kukue kubaya.
That's true. Yeah.
So wewe mzee, what do you have to say about this relationship?
Cash nikimsaidia, mimi nilikuwa namsaidia kwa sababu ya vile alikuwa anateseka. Wanashindwa kumlipia shule kwa sababu huyo ameletewa pesa, na kwa sababu hatungeweza kuconfront baba yake amlipie shule, nikamwambia mimi nitakuwa nikimsupport.
Okay.
Now, right now, kila mtu amesema ukweli wake. Yeye amesema alikuwa amekuja kufilisisha, alikuwa amekuja na sababu ya kurevenge, kulipiza kisasi.
For revenge.
Sasa kile kitafanyika, kwa sababu huyu amewachana na mali ya hiyo familia, Cash aende aendelee kulipiwa shule na baba yake. Na ukweli ni kwamba hiyo mapenzi ilichangiwa na zile shida ambazo zilikuwa na hizo shida, kwa sababu tumeziresolve, yeye aendelee na maisha yake. If the family will come and confront me, mimi nitawaelezea ukweli, kwa sababu atajua tu at the end of the day, since it has been known. Na pia ule nafikiri hata anaweza kutuconfront sana ni mama yake, hata sio mtu mwingine, kwa sababu yeye ndio ameumia zaidi. Huyu amekuwa akiridhika, mimi nimekuwa nikiridhika, but the mother. So now Cash, tafadhali, I need us now to create space na tukuwe na heshima as we used to be,
As for me,
na ukuwe na maisha mazuri. Nafikiri sasa hakuna maneno ya kulipizana kisasi tena, sababu ameshakubali ukweli.
Me as for me, in fact kwanza mi sijali. Sijali kama tuko na yeye ama tuko na yeye. Mi nilikuwa na mission.
Okay.
And my mission was not to be in love with you. So nilikuwa mission yangu ni complete. Hadi saizi I don't give a fuck, I don't care. But to forgive your wife, it will be a never.
So wewe you don't care, you are not in love with him, you are here because you had a mission that you wanted to fulfill.
Yeah. Yeah.
Are you satisfied?
Not yet. Yeah.
Ulisema uliplan kuchukua baba na mtoto. Is your plan still on ama sasa umeachana nayo?
Nilikuwa na hiyo plan, but saizi iko on because my mama atakwenda kufind out the truth and it will be so shameful. Kwanza the moment nilichukua hii revenge nilijifanya juu yake, no one else. Yeah.
Ulifanya juu ya mamako.
Yeah.
Okay. Do you think she's going to be proud of what you have done?
Maybe she will not be proud, but mi nimefika point where I don't care no more.
Okay.
Yeah.
Okay.
As long I've done my part.
So what do you feel about your dad right now?
I've never felt anything about that man. Tujai kuwa like with a good relationship na yeye. So I feel nothing.
Okay.
Yeah.
You don't feel anything for him?
No, no, no.
You don't want to even tell him anything in case ataona?
No.
Okay.
Huyo amekuanga hivyo, huyo tu anakuanga hivyo. Hata vile huyo mama anasema sijui alikuwa anagombana na mama, alikuwa analetea mama sijui mama vile kisirani. Because hivyo ndio kitu alikuwa amezoea kufanya, lakini hatukuwa tunatarajia atakuwa na nani?
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa umesikia hii familia, they want to rebuild themselves, they want to rise again, they want to take care of their family issues privately. Naomba urespect hiyo, si ni kweli?
Me as I've said, I don't care.
Okay.
Sishughuliki na wao, sina haja na wao.
You don't. Okay.
Lakini huyu mwanamke msamaha hataipata. Yeah, and it's from us all, si mimi peke yangu. And for the family ties tumecut. No more your friendship imeshaisha.
Okay.
Kila mtu ashughulikie na biashara yake. Yeah.
Alright. Sasa mzee, Wewe una promise mke wako pia hii mambo hapa imekatika, haitaendelea anymore, respect idumu.
Hata yeye anajua nimeishi bila hayo mambo.
Okay.
Anajua.
Okay.
Na kama haingetokea mambo kama hayo, mimi huwa sina shughuli na mambo kama hayo.
Okay.
So hakuna kwenda nje kwangu, and I hope pia kwake hakuna.
Hakuna, hautawahi sikia tena.
So nyinyi wawili mtakaa chini kama wapendanao, mufanye mambo yenyu, mudiscuss, musolve issues step by step.
Exactly.
Yeah.
Okay.
As we were doing.
Before.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alright. Na watoto pia muwalete karibu kwa sababu wakiona hii mambo inaweza ikakuwa a bit challenging, si ni kweli?
Exactly.
Yeah, sure.
So you will have a discussion with your kids na nyinyi wawili mjipatie time kama tu couple, hata msiongee kuhusu sijui biashara sijui nini, just the two of you, si ni kweli?
Exactly.
Yes, and then of course you are the leader of this house.
Yeah.
Ulisema you were, but right now how are you feeling?
Amekuwa si amekubali, amerudi kwake.
Okay.
Yeye ndio alikuwa ametoka kwake.
So okay. So sahii mambo iko itakuwa sawa.
Hakuna shida.
Okay. You have taken back the role of the head of the family.
Yeah. Yeah.
Okay. Na mtaendelea na mazungumzo.
Yeah.
Okay. Ni sawa. I think at this point mimi na feel more comfortable and more confident living this situation where it's at. If there will be anything else, kama kutakuwa na any updates, Angels, I will let you know, but that's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.